Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wamefikia makubaliano ya kumtoa mchezaji wao Saleh Karabaka kwa mkopo aweze kutumikia timu ya Namungo ili kuweza kuona kama kiwango chake kitaweza kurejea na kukua na kuangalia uwezekano wa kuendelea kurejea pale mitaa ya Msimbazi. Hivyo Saleh Karabaka msimu huu mzunguko wa pili ataonekana akiwa amevalia jezi ya Namungo. Ngoja tuone atakachokifanya. Kwingineko ni kwamba klabu ya National Al Ahly imefikia makubaliano ya pande zote mbili na mchezaji wake Percy Tau, mchezaji wa timu ya taifa ya Afrika Kusini, ya kwamba wamesitisha mkataba na mchezaji huyo, hivyo Percy Tau atakuwa mchezaji huru. Klabu mbalimbali zinaweza kunyemelea sahihi yake ikiwemo timu za pale nyumbani kama vile Orlando Pirates. Wapo makini kabisa, wananyemelea sahihi ya mchezaji huyu ili aweze kuwasaidia katika mashindano mbalimbali hapa Afrika na nyumbani. Na mchezaji wa timu ya taifa ya Misri na klabu ya Liverpool Mohamed Salah alipoulizwa kuhusu mkataba wake amesema timu ipo katika mwenendo mzuri na huu ndio mwaka wangu wa mwisho, ngoja tuone na tumaini tutaweza kushinda mataji na tutaweza kufanya vizuri msimu huu kama mwaka wangu wa mwisho, lakini kuhusu mkataba hilo litajulikana pale tu msimu utakapoisha, mchezaji huyo amesisitiza.